Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu zuri kabisa la mafunzo maalumu ya zaka, na leo tutazungumza kwa ufupi kabisa kuhusu hikma ya kufaradhishwa ibada hii ya zaka. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka zaka ina hikamun jalilatun, ina hikm au ina hikma kubwa kabisa na nzito katika dini ya Kiislamu. Jambo la kwanza kabisa, zaka inaeneza katika jamii mabadi almawadda, misingi ya kuwepo mapenzi, wa rahmati, na misingi ya kuleta huruma, watanshuru atasamuha walihtiram almutabadil, na vile vile inaeneza watu kusameheana, watu kuheshimiana baina yao. Watastahallu as-sakhaim wal-ahqad, na inafuta na kuondosha kabisa chuki na hasad zilizopo ndani ya nyoyo zetu. Idh inna nufus bifitratiha as-safiya majlubatun ala hubbi man ahsana ilaiha, kwa sababu nafsi zote kutokana na maumbile yake yaliyokuwa safi kabisa, basi yanavutika kwa kupenda au kwa kumpenda yule ambaye atamfanyia ihsan na kumfanyia wema. Kutokana na hivyo, zaka inaeneza mapenzi kwa ufupi, na inaongeza na kuenea huruma na kuongeza furaha na kusameheana na mengineyo. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, tutahiru al-insan min ash-shaja'i wa tunadhimu ladayhi ghazizata hubb al-mal fatub'iduhu an tamarrudi wat-tughyan. Jambo la pili, zaka inamsafisha binadamu kutokana na ubahili na kubanabana tu, na inamfanyia kuwa ana nidhamu ya kuweza kupambana na mapenzi ya mali na kumwepusha vile vile ya kufanya kupindukia kiasi na kuvuka mipaka katika umwasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine, ndugu zangu Waislamu, zaka katika hikma zake taghrisu akhlaqa alfadila, zinakupa mapenzi au tabia zilizokuwa nzuri na kubwa kabisa, na kuwa katika qiyam arrafia, kuwa na heshima kubwa, na vile vile inaingiza kama tulivyosema huruma baina ya mu'minin, baina ya waumini. Inasababisha vile vile watu wote yatifu ba'dhuhum ala ba'd, kuoneana huruma na mapenzi baina yao, wayaddu ba'dhuhum ba'dha, na kuleta furaha na udugu na mapenzi baina yao. Ndugu zangu Waislamu, hikma ya pili, hikma nyingine ya mwisho kwamba hii zaka tuhakiku maana al-ubudiyya al-haqqati wat-taslim mutlaq lillahi au liamri llahi ta'ala. Kwa hii zaka inaleta maana ya ibada ya haki kabisa na kusalim amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapotoa Muislamu chochote katika alichokimiliki, basi anafahamu kwamba hii ni neema ya Allah na huu ni wajibu kwake yeye kumshukuru Ili Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie, ili Allah subhanahu wa ta'ala amtilie baraka. La in shakartum la azidannakum, na hakika kama mtanishukuru nilichokupeni mkakitolea zaka na mengineyo, la azidannakum, nitakuongezeni, mtapata mengi yenye baraka na yalikuwa mazuri kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ala kuli hal, zaka ni jambo tukufu na limekuja kwa ajili ya kujenga mapenzi na huruma baina ya waumini wote, na vile vile kuondoa hii ubakhili na kubana bana na kuona kwamba wewe ndio mwenye mali na mwingine hana mali, ndio mpuuze na umdharau. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tufikie hapa insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.